Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mwanafamilia wa Radio Maria Tanzania, ninatumai kwa hujambo. Hongera kwa kutana nami kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki cha Safari ya Wito. Leo kwa heshima ya kipekee tumepata fursa ya kuzungumza na Padre Innocent Bahati Mushi, mtawa Mkapuchini, ambaye anayo mengi ya kwenda kutueleza. Mimi ni Erick Paschal Jnr, nyuma ya kamera ni Tekla Revocatus. Karibu uwe nasi hadi pale tamati. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Eric, habari za kwako?
Njema, hongera kwa utume.
Nashukuru sana, tuko salama.
Ninayo furaha kubwa na heshima kubwa ambayo umetupatia ya kuzungumza naye. Tumeiba muda wako kidogo ili tushirikishe jambo mambo mawili matatu ambayo ninaamini yatakuwa na manufaa kwa msikilizaji na mtazamaji wetu. Karibu sana.
Usijali, nipo kwa ajili hiyo.
Wakati mwaka 1975 tukiadhimisha jubilei ya miaka 1975, na wakati mwaka 2025 tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka mtakatifu wa 2025, mwaka wa jubilei kuu.
Ndio,
Wewe pia unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 50 ya kuzaliwa na miaka 25 ya utawa. Padre Innocent, unajisikiaje katika safari hii ya miaka 50 ya kuzaliwa na miaka 25 ya utawa?
sawa kabisa. Ya, mimi naona kama nimependelewa sana na Mwenyezi Mungu kwa sababu tunapoadhimisha hiyo jubilei ya miaka 2025 ya imani yetu, ni nani hata nipate fursa ya kuadhimisha miaka 50 ya kuzaliwa na miaka 25 ya utawa?
Ndio. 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 Ndio.
Kwangu mimi ni baraka kwa sababu ni upendeleo wa pekee, na kwa kuwa yamekuja yote hayo matatu kwa wakati mmoja, kwangu mimi naona kuna sababu ya kusherekea na kufurahia pamoja na watu wa Mungu.
Unapohesabu, ulihesabu moja, mwaka jana ulikuwa 49, mwaka huu ni 50.
Yeah.
Kuna namna ya tofauti unayojisikia?
Yeah, tofauti iliyopo ni moyo wa shukrani nilionao.
Ndio.
Na actually nimekuwa nikiwaambia ndugu zangu, kama Mungu amenipa umri wa miaka hiyo 50 ya kuzaliwa, basi ninaingia upande wa pili wa maisha, kwa maana ni nusu ya karne nimemaliza, sasa ninaanza karne nyingine mpya. Kwa hiyo ninapomshukuru Mungu pia ninaomba baraka za Mungu ili niweze kusonga mbele nikiwa na matumaini makubwa zaidi, kama tunavyosherehekea matumaini, mahujaji katika matumaini.
Asante sana. Haya ilikuwa ni maelezo mafupi tu mtazamaji, kabla ya kukianza kipindi chetu kwa siku ya leo, kipindi cha Safari ya Wito. Padre Innocent Bahati Mushi, mimi ninakufahamu.
Ndio.
Mtawa Mkapuchini, mwandishi wa vitabu, lakini namna ya kipekee kitu kinachobeba utambulisho wako, kitoa utawa wako, wewe ni padre Mkatoliki.
Ndio.
Kwa yule ambaye leo atakuona kwa mara ya kwanza, anatamani sana kukufahamu. Padre Innocent ni nani?
Okay.
Alizaliwa wapi? Mwaka gani? Wazazi wake walikuwa kina nani?
Okay.
Na kwa namna ya kipekee pia elimu yake aliipata wapi na wapi? Karibu tuanzie sehemu hiyo.
Sawa. Asante. Kama ulivyosema, naitwa Padre Innocent Bahati, ni padre wa shirika la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini. Lakini safari yangu ya maisha ilianza katika sherehe ya utukufu wa msalaba tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 1975 nilipozaliwa. Baba yangu anaitwa Everest Ndengere Mushi, mama yangu anaitwa Francisca Benedict Kisima. Ni wazaliwa wa Jimbo Katoliki la Moshi, parokia ya Uru.
Ndio.
Na nilisoma shule ya msingi Mrawi kuanzia darasa la kwanza hadi la saba, kuanzia mwaka 85 hadi mwaka 1991. Alafu mwaka 92 nilianza safari ya wito Maua Seminari, mahali ambapo nimesoma kwa muda wa miaka 6 mpaka mwaka 98 nilipomaliza form 6.
Ndio.
Baada ya kumaliza form 6 niliingia kwenye ajira fulani ya kufundisha katika shule za kata by then.
Ndio.
Ni katika basi wakati tunasubiri kuangalia kama safari ya wito inaendelea au vyuo au wapi. Basi mwaka 99 baada ya kuomba shirika la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini wakaniruhusu kuanza malezi rasmi, ndipo nilipoenda Ifakara.
Ndio.
Na kutoka Ifakara mwaka 2000 ambao ndio mwaka wa jubilei kuu, tulielekea Kasita. Pale ndipo tulipoanza safari rasmi ya utawa kama Mfransiskani Mkapuchini, malezi ya novisiati.
Ndio.
Na tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2001, mikononi mwa aliyekuwa mkuu wa shirika kipindi hicho Beatus Kinyaia, ambaye sasa ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Dodoma, alipokea nadhiri zetu za kwanza.
Ndio.
Tulikaa na nadhiri hizo kwa muda wa miaka 6 mpaka tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2007 tulipoweka nadhiri za milele. Na baada ya kuweka nadhiri za milele, ukumbuke kipindi hicho pia malezi ya masomo ya falsafa na teolojia yamekuwa yakiendelea, lakini naeleza kwenye hiyo safari ya utawa. Tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2007 tulipewa daraja la ushemasi, na tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2008 nilipewa daraja la upadre.
Ndio.
Sasa mwaka huu ninaadhimisha miaka 25 ya utawa na sio miaka 25 ya upadre.
Ndio.
Ni kwa nini tunafanya hivyo? Sisi kama watawa Fransiskani wa Kapuchini, kama shirika tunasherekea maisha ya utawa, yanapewa kipaumbele. Kwa hiyo sisi tukishaweka nadhiri, umehesabiwa kama ni mwanachama kamili wa shirika, na kuanzia unapokuwa novisiati mpaka unahesabu hiyo miaka sasa kuelekea miaka 25 kuelekea miaka 50, shirika linasherekea na linakualika kusherekea. Swala la upadre, huu ni mwaka wangu wa 17 sasa. Miaka 25 ni manake ni bado, lakini kama nilivyosema, kama shirika tunasherekea utawa. Swala la upadre sio kwamba ni kitu kidogo, lakini hilo unaweza ukapanga utaratibu wako ama na familia au na wenzako, marafiki au nini, basi mnaweza mkasherekea.
Marafiki.
Lakini kwa sababu sisi tunaishi ile karama ya undugu, karama ya udogo na kuondoa haya matabaka, basi ili kuenzi huo undugu, ndio maana shirika linakazia tusherekee maisha ya utawa.
Asante sana kwa simulizi hii fupi ambayo umetupatia. Najua kuna mambo mengi sana hapo katikati yalipotokea.
Ndio.
Nini hasa ilikuwa kiu yako ya wewe kuwa mtawa Mkapuchini na si katika shirika lingine lolote? Lakini pia kiu yako ilijengwa na nini au ilisababishwa na nini ya wewe kutaka kuwa padre na kwa namna ya kipekee padre Mkatoliki?
Asante. Ni swali zuri, na swali hili lina chimbuko lake kutoka kwa wazazi na kwa namna ya pekee kabisa babu na bibi ambao niliishi nao kwa muda mrefu katika utoto wangu. Kama nilivyosema, niliishi na wazazi na baadaye nimeishi na babu na bibi ambao walikuwa ni typical Catholic, yani walikuwa na mizizi katika Ukatoliki. Walikuwa wanaenda kanisani kila siku na hawakuniacha hata mara moja kwamba nimelala, wao wanaenda kanisani. Na kwa sababu hiyo hasa babu na bibi walinivuta wakaniambia twende kanisani, na kila nilipoenda kanisani nilionja ukarimu wa mapadre, nilionja ukarimu wa watawa. Na bahati nzuri ni kwamba kwenye maeneo yetu watawa walikuwa wanapita kila wakati, mapadre wanapita kila wakati. Kwa hiyo nilitamani na mimi niwe kama wao. Ninakumbuka katika utoto wangu, wakati ninaendelea kukua, nikitoka kanisani, ninaporudi nyumbani, ninapanda darini, ninachukua ndizi, ninakata slice, naita watoto wenzangu, tunasoma misa.
Ndio.
Kwa hiyo nawakomunisha. Na pia mazingira niliyokulia, kutokana na tabia kama hiyo, watu walianza kuniita padre, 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 padre. Unajua kile watu wanachosema kinaumba ndani yako.
Ndio.
Alafu pia heshima ambayo watu wanaitoa kwa mapadre kwangu mimi ilikuwa ni kitu ambacho ni kivutio kikubwa sana kwangu. Kwa hiyo nakumbuka nilipokuwa darasa la 5, basi tulikuwa na paroko mmoja aliitwa Padre Stanislaus Sala, aliniambia njoo uje uwe mtumishi. Njoo uwe mtumishi. Kwa hiyo nilianza safari ya utumishi, kupenda altare, na baadaye nikaamua kwamba nataka kujiunga na seminari. Sasa swali la msingi ni kwa nini Wakapuchini? Mimi niko karibu na seminari inayoitwa Uru Seminari.
Ndio.
Kwa hiyo nilipojua kwamba kuna swala la kwenda seminari, nilijua ni Uru Seminari, na Uru Seminari iko chini ya shirika la Mitume wa Yesu. Lakini siku ile ambayo tunaenda kufanya interview ya kujiunga na seminari, paroko aliniambia wewe hutaenda Uru Seminari, nenda Maua Seminari. Sasa Maua kuna wazungu, na nakumbuka by that time kulikuwa na padre mmoja alikuwa anaitwa Placidus Meia, ni mzungu. Nikasema mimi sijawahi kukutana na wazungu, sasa huyu nitaenda kumwambia nini? Paroko akanifundisha ABC za interview.
Ndio.
Basi asubuhi ile tukatoka, tulikuwa 10 tulioomba kutoka parokiani kwetu.
Nikaenda pamoja na wale wenzangu tukafanya interview. Wengine walienda interview Uru Seminary, wengine wakaenda St. James Seminary, na sisi watatu tukaenda Maua Seminary. Basi ni kama maongozi ya Mungu, kati ya wale ambao tulienda kuomba kujiunga na seminari tulikuwa 10, ni wawili tu tuliopata nafasi. Mmoja ni mimi ambaye nilienda Maua Seminari, na mwingine anaitwa Tadeus Kisima ambaye yeye alijiunga na seminari ya St. James. Kwa hiyo pale tukaanza safari ya wito. Nilipokuwa kidato cha 4, nafikiri na fujo za ukuaji pia, nikaamua hapana, niachane na maisha hayo. Nikasema ngoja niende Mererani kutafuta pesa, kutafuta maisha. Lakini kitu cha ajabu kama Mungu anakuita,
Mwaka 96 unazungumzia huo.
hapo nazungumzia sasa 95 kwenda 96.
Ndio.
Nikiwa Mererani kule kulikuwa na mauaji mengi sana yanajitokeza kule, na yana nguvu ya ushirikina au kutolea kafara, sijui wanasema hivyo na nini na nini.
Ndio.
Lakini ikawa kuna kitu kinaniambia, Innocent, huku sio kwako. Basi baada ya kufikiri na kutafakari, nimeshachelewa hata mwezi mmoja wa kwenda, nilipangiwa Mzumbe High School, lakini baadaye nikampigia aliyekuwa rector Maua Seminari, nikamwambia bado nina hamu ya kurudi Maua. Akaniambia rudi.
Ndio.
Kwa hiyo nikarudi Maua Seminari, nikaendelea form 5 na 6, nikamaliza vizuri. Nikatoka hapo nikaenda nikafundisha kwenye shule moja ya sekondari, ni kama nilikuwa najitafuta pia. Lakini basi kama nilivyosema, mwaka 99 nikaamua kujiunga rasmi na ndugu wa Kapuchini, na hapo ndipo safari iliendelea mpaka leo nimejikuta ni Mkapuchini.
Hongera sana baba.
Asante.
Asante sana pia kwa ufafanuzi huo. Mererani vipi? Ulipata madini kidogo?
Ya, fedha zilikuwepo, zilipatikana. Zilipatikana, lakini basi kama nilivyosema, moyo wangu haukuwa umetulia, kwamba nilikuwa najisikia hapa sio mahali pangu.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku niliamua kwamba niachane na hayo, niendelee kumtumikia Mungu kwa mtindo huo.
Padre Innocent, unapotafakari miaka hii 25 kama mtawa Mkapuchini, umetushirikisha ulienda Mererani kujitafuta, umerudi Maua Seminari, baadaye umeenda kidogo kwenye upande wa ualimu.
Yeah. Yeah. Ndio.
Ni jambo gani la kipekee ambalo liliendelea kukufanya uwe mwaminifu wakati huo kuendelea kukimbilia hamu ya moyo wako, kiu ya nafsi yako, lakini pia zaidi kwa namna ya kipekee, ni jambo gani la kipekee ambalo limeendelea kukufanya kuwa mwaminifu kwa shirika hili na katika nadhiri zako katika kipindi hiki cha miaka 25?
Yeah. Jambo la kwanza niseme ni nguvu ya sala inayotokana na miaka 6 ambayo nimekuwa seminarini. Ni kama zile sala zilikuwa zinanishtaki kila wakati kwamba njia uliyoitiwa ni hii, kwa hiyo fuata njia hiyo.
Ndio.
Jambo la pili nafikiri pia walezi wangu, iwe ni kule seminarini, iwe ni parokiani, iwe ni wazazi pamoja na marafiki ambao nimekuwa nao, hawa daima walinitengenezea mazingira ya kwamba njia hiyo unayochagua itakuwa ni njia sahihi kwa maisha yako. Lakini kama nilivyosema pia, hamu ya moyo wangu ndani kabisa nilikuwa najisikia kwamba Mungu ameniita, na ninaamini ya kwamba Mungu anayekuita, nimekuwa nikitafakari pia kwamba ana malengo na maisha yangu. Kwa hiyo kila wakati ninapotafakari nimekuwa nikitafuta hilo kusudio la Mungu ni nini, mpango wa Mungu ni nini katika maisha yangu.
Ndio.
Na katika hilo basi nimekuwa nikipush kuendelea na maisha.
Ndio. Tutazame miaka 50 ya maisha yako.
Ndio.
Imekuwaje kiroho, kijamii, kikazi? Changamoto zipi zimekuwa kubwa? Kitu gani kimekupa furaha zaidi?
Niseme nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, kwanza kwa zawadi ya wito, pili kwa zawadi ya afya, tatu kwa zawadi ya marafiki, nne kwa zawadi ya watu mbalimbali ambao nimewahudumia katika nafasi mbalimbali, niwe mtawa, niwe padre, niwe mwalimu, kama nimefundisha pia Maua Seminari, nimefundisha pia sekondari, na sasa nimefundisha chuo kikuu.
Ndio.
Unajua, unapotoa huduma mahali na ukaona ile huduma inapokelewa na watu wanathamini ile huduma, hiyo inakupa nguvu ya kusonga mbele. Labda jambo moja niseme tu, na hilo limenipa motisha sana.
Ndio.
Nilipokuwa form 6, Nakumbuka baba yangu aliniambia kitu kimoja, Innocent, unataka kuwa padre, lakini ni padre wa aina gani? Maana mapadre tunao. Unataka kuwa mtawa, lakini mtawa wa aina gani? What a difference are you going to make? Nakumbuka hiyo statement. Hilo lilinisukuma kujiuliza ni kitu gani ninachoenda kufanya kwenye upadre wangu, ni kitu gani ninachoenda kufanya kwenye utawa wangu. Na katika hilo nilipokuwa falsafa pia tulifundishwa kitu kinachoitwa 5WH question. 5WH question manake labda kwa lugha ya Kiingereza anasema who am I, what am I doing, why am I doing so, when, where and how. Yani mimi ni nani, nafanya nini, kwa nini nafanya hivyo ninachofanya, wakati gani, mahali gani na namna gani. Sasa hilo limekuwa likinisukuma daima, nimekuwa nikitafuta majibu. Kwa mfano, nakumbuka kati ya siku ambayo ilinipa sijui ni sintofahamu au nilikosa utulivu, nilisoma kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari ule wa 6 inayosema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Niliposoma nilirudia kama mara tatu, nikasema huu msemo unataka kusema nini? Mungu anataka nini katika huu msemo, au ananiambia nini mimi mwenyewe katika huo msemo? Nikakumbuka kwamba Mungu analalama na watu wengi wanazidi kuteketea au kuangamia kwa kukosa maarifa.
Ndio. Maarifa, ndio.
Basi nilipofunga hiyo sehemu ya maandiko, nikaja kwenye Biblia ama kwenye Agano Jipya, nikajikuta macho yangu yamezama kwenye Injili ya Yohane sura ya 17 mstari ule wa 19.
Ndio.
Najiweka wakfu ili watu watakaswe katika ukweli. Nilikuwa mwaka wa pili wa falsafa. Mistari hii miwili imenifikirisha sana na imenitafakarisha sana. Nikikumbuka alichoniambia baba, unataka kuwa padre wa aina gani? Nikakumbuka kwamba nimeshajiweka wakfu kwa njia ya nadhiri, lakini pia naenda kujiweka wakfu kwa njia ya daraja takatifu la upadre. Kwa hiyo nikasema kama najiweka wakfu ili watu watakase katika ukweli, manake naenda kujibu kilio cha Mwenyezi Mungu kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwamba mimi nisije nikawa ni sababu ya watu kuangamia kwa kukosa maarifa. Na hilo ndilo lilonisukuma sasa, pengine utakuja kuniuliza baadaye, ni kwa nini unaandika vitabu, ni kwa nini unatoa masemina, ni kwa nini una kipindi Radio Maria, ni kwa nini unaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Ni katika kiu hiyo ya kutafuta ukweli ili kuwapatia watu ukweli wasije wakaangamia kwa kukosa maarifa.
Unapotazama hapo, unapowatazama watawa ndani ya kanisa Katoliki, unaona wana nafasi gani? Na katika kipindi cha miaka 25 walikuwa na nafasi gani? Na sasa tuko katika dunia ambayo teknolojia imechukua nafasi kubwa, mambo yamebadilika sana. Mwaka 2000 wakati unafunga nadhiri zile za kwanza, mwaka 2007 wakati unafanya nadhiri za daima, mwaka 2025 miaka 25 baadaye na miaka 18 baadaye baada ya nadhiri zile za daima.
Yeah. Ndio.
Watawa wana nafasi gani ndani ya kanisa Katoliki?
Yeah, watawa, kwanza niseme utawa ni wito, na ni wito wa pekee sana. Na niseme watawa wamegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna watawa ambao pia ni wanadaraja. Kwa mfano mimi ni mtawa ambaye nina daraja. Kuna watawa ambao wana nadhiri tu ambao ni mabradha, lakini pia kuna watawa ambao wana nadhiri tu ambao ni masista.
Ndio.
Jukumu la kwanza la watawa katika kanisa ni ule utume walio nao. Kwanza ni utume wa sala. Alafu pili ni utume unaoendana na karama walizonazo katika kanisa kadiri Roho Mtakatifu alivyoweza kuwaangaza waanzilishi, lakini pia mchango wa kila anayejiunga na shirika, kwa sababu wote wanajenga karama moja, alafu na ile roho ya shirika. Sasa ninapozungumzia karama ni kwamba unapojiunga na utawa au Mungu anaporuhusu shirika la utawa liwepo duniani, ni kwa sababu kuna utume maalum ambao anataka shirika lile likaufanye. Inawezekana ni kusaidia watu wanaotaabika kutokana na umaskini, inawezekana ni kusaidia watu wanaotaabika kutokana na ujinga unaotokana na kukosekana kwa elimu, au inawezekana ni utume kwa ajili ya afya za watu na mengine mengi ambayo yanawezekana. Kwa hiyo utume ule hautakaa ukome, ni utume endelevu Na ni utume ambao tunapaswa kuupokea kama shukrani, kama nilivyosema, utume wa sala, lakini utume pia wa majukumu yale ambayo Mwenyezi Mungu ambaye kimsingi ndiye anayepaswa kutenda, lakini anatumia watu mbalimbali kwa nafasi mbalimbali, kadiri ya roho ya shirika na kadiri ya karama ya shirika. Kwa hiyo watawa wanabaki kuwa ni muhimili muhimu sana na ni nguzo muhimu sana kwa ajili ya kanisa, na ndiyo maana kanisa limeendelea kuruhusu uwepo wa mashirika mbalimbali, uwepo wa watawa mbalimbali. Sasa ni kweli kwamba kuna mabadiliko mengi yanajitokeza. Kwa mfano nimeandika kwenye kitabu changu cha malezi nikasema leo hii licha ya kwamba bado wito unabaki kuwa ni relevant, lakini changamoto za kidunia zinaweza zikaibua watu ambao pengine wanataka kujiunga utawani lakini sio kwa malengo ya utawa. Ndio maana nikasema kuna wale wenye wito wa kweli, kuna wale ambao ni wakimbizi, wanaitazama dunia, wanaona kama dunia imeoza, kwa hiyo wanatafuta mahali salama pa kujificha, ni safe haven. Lakini pia kuna wale ambao naita ni wasakatonge au ni watafuta maisha, wana ile mentality ya kijasiriamali, wanajiunga kwa sababu wana agenda yao.
Ndio.
Lakini liwalo na liwe, mimi ninaamini Mungu anaweza akakuita kwa namna mbalimbali.
Ndio.
Nikiangalia historia yangu katika hili ninaweza nikasema kilichonivuta hasa nikaingia pengine ni ule ukarimu wa watawa ambao walikuwa wamenizunguka, mapadre waliokuwa wamenizunguka, na ukarimu wenyewe unauona kwenye nini? Pipi, biskuti, mitumba, chakula, vitu vya kawaida. Lakini unapo sasa jiunga na utawa na ukapata malezi sahihi, unagundua ya kwamba maisha ni zaidi ya pipi, maisha ni zaidi ya mitumba, maisha ni zaidi ya chakula. Kuna utume huu ambao uko mbele yako. Na mmoja anapokuja kugundua na anaweza akajitoa akaachana na yale ambayo ni ya pembeni ambayo alikuwa sio ya muhimu, akaweza kukumbatia huo utume. Na ndio maana nasema unawezekana uliingia kwa malengo mengine, lakini hayo malengo uliyoingia nayo yanaweza yakawa kama ni chambo ambayo Mungu ameitumia ili uingie kwenye 18 zake, na ukishaingia kwenye 18 zake basi unakumbatia wito. Lakini ikitokea kwamba mmoja ameingia na malengo hasi na hakupata malezi sahihi, hilo linaweza likaleta pia changamoto kwamba anaweza akawa mtawa sawa, anaweza akawa padre sawa, lakini focus ya wito wake inakuwa ni tatizo, na pengine hapo ndio tunaweza tukajikuta tunapata matatizo ya wale ambao ningesema they don't fit, yani hawafit kwenye ule wito husika. Lakini yule anayetambua wito wake na akauishi wito wake atakuwa na furaha, atakuwa na amani, atakuwa na utulivu, atajitolea, na watu wa Mungu wataona majitoleo yake, wataonja ukuu wa Mungu kupitia majitoleo yale, na hapo Mungu atatukuzwa na wanadamu watapata ustawi.
Asante sana baba. Baba, bila shaka utakubaliana na mimi kwamba hakuna kitu kirahisi.
Yeah.
Utawa wako kwa miaka 25 na maisha kama padri Mkatoliki kwa miaka 17.
Yeah.
Kipi kimekuwa kigumu zaidi?
Niseme tu wazi, nadhiri hizi ambazo tunaweka, nadhiri ya ufukara, nadhiri ya usafi kamili, nadhiri ya utii, sio rahisi kwa yenyewe. Mara nyingine nasema hii ni misumari mitatu ambayo kwayo unaangikwa kwa ulimwengu ukimwiga Kristo ambaye aliangikwa kwa misumari mitatu kuukomboa ulimwengu. Sio rahisi, lakini faraja yangu ni kwamba ukiishi kwenye jumuiya ya wanaopendana na wanaofahamiana, kuishi nadhiri hizo inakuwa ni njema.
Ndio.
Lakini ukikutana na watu ambao kidogo pengine hawajielewi au pengine hawajitambui kwa nini wako kwenye maisha yale, msipopendana, msipoheshimiana, inakuwa ni changamoto. Nasema hivyo kwa sababu nimepita kwenye jumuiya mbalimbali, nimepita kwenye mazingira mbalimbali. Mara nyingine unakutana na hizo changamoto, lakini nasema kwa msaada wa ndugu, kwa msaada wa familia, basi tumeweza kuvuka.
Ndio.
Siwezi kusema kwamba muda wote mambo yalikuwa rahisi, lakini kuna nyakati ambapo haikuwa rahisi.
Ndio.
Maisha ya jumuiya pia nayo mara nyingine, kama unavyojua, tumetoka kwenye maeneo tofauti, tumelelewa tofauti, tuna tabia tofauti.
Eneo tofauti. Ndio.
Tunapojaribu sasa kuja pamoja, kuweza kusacrifice, yani kutoa sadaka yale ambayo ni matamanio yangu na tuweze kuwa kitu kimoja, Mara nyingine sio rahisi. Hilo nalo linakuwa ni changamoto ambazo nimekutana nazo.
Ndio.
Katika ubinadamu wetu pia, najua zile tofauti zetu mara nyingi mimi nasema zinapaswa kutukamilisha, lakini hizo tofauti zinaweza zikaibua saa nyingine hapa na pale chuki ambayo haina maana. Lakini basi kama nilivyosema, ukijijua wewe ni nani, kwa nini uko hapa, lile unalolifanya unalifanya kwa sababu gani, wakati gani, mahali gani na namna gani, basi unaweza ukajikwamua kwa namna moja au nyingine.